Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru mama tena kwa kufungua demokrasia, na juzi nimeona vyama 18 vimesaini. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu wote tukachukue fomu kuanzia tarehe 1 ili tuweze kupimwa na wananchi na tuweze kuingia kwenye michakato na wananchi waweze kuhakikisha kwamba wanabadilisha uongozi mbovu, wanaweka mtu yule wanayemwamini. Lakini lipo swala lingine la rushwa. Niwaombe wananchi kupitia mkutano huu ama jukwaa hili la bunge, mtoa rushwa ni kansa moja kubwa sana. Kwenye maandiko matakatifu rushwa imekataliwa mara tatu, lakini pia hata sheria zetu rushwa hazitakiwi. Sasa wananchi, unapopewa rushwa na mtu isiwe ndoa ya kufunga naye. Wewe chukua rushwa, kaa kimya, alafu za kwako kwenye akili sasa kufikiria kwamba hii rushwa niliyopewa huyu hana mapenzi mazuri na mimi, mwisho wa siku usimpe kura kabisa, ili kusudi ajue kabisa kwamba unajua na tunajielewa vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kukushukuru wewe. Ninajua na wewe unaingia kwenye michakato hii ambayo tunategemea kuingia wote. Mungu akubariki, Mungu akusimamia sana mwenyekiti, na wewe ukavuke salama. Imani yangu tutarudi pamoja mwenyekiti. Lakini cha msingi tumtangulize Mungu. Cha msingi tumtangulize Mungu mwenyekiti. Hata faula tutakazoanza kuzicheza huko baada ya bunge letu tukufu kuvunjwa tarehe 27, najua kila mtu atatoka na sura yake hapa. Kwa watu muombe Mungu, lakini vile na vyombo ambavyo vimepewa kutusimamia kama marefari wetu, haki ndio kitu pekee ambacho kitatuvusha salama. Kwa sababu hata vurugu huwa zinaanzia pale haki inapokuwa haipo. Ukisoma hata jinsi vita zinavyotokea nchi zingine, chanzo kabisa haki. Ukikuta haki imepindishwa, lazima vurugu itakuja tu. Ndio maana mimi nasemaga kipaumbele changu mimi ni haki, amani baadaye. Mtu akivunja haki yangu lazima tuvurugane, mambo ya amani yatakuja baadaye. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale wote viongozi waliochaguliwa kutusimamia kwenye uchaguzi huu, watende haki ile ya Mungu. Mimi Maganga, kama kula zangu hazitoshi ziache hivyo hivyo, zikae hivyo hivyo, usiniongezee wala kuniibia rushwa kula. Nikiwa nimeshinda ziache hivyo hivyo, kula zangu zikae hivyo hivyo, kwa sababu mimi siamini katika haramu kwenye maisha yangu. Haramu mimi ni mtu wa halali. Kwa maana hiyo, na wabunge wenzangu niwaombe tusiwe na ubaridi wala unyonge, twendeni tukapambane na tuhakikisha tunatafuta haki ya Mungu, na tukipata haki na maana taifa letu litazidi kuwa la haki. Tukipata haramu, ina maana na taifa letu litakuwa haramu, kwa sababu tulipatikana kiharamu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru Mungu, nikushukuru sana, niwashukuru watu wote mlionisikiliza. Asanteni sana na Bwana awabariki sana.